Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. An-nakira. Qala wan-nakiratu kullu ismin sha'i'in fi jinsihi la yahtassu bihi wahidun duna akhar, wa taqribuhu kullu ma salaha dukhulu al-alif wal-lam alayhi nahaw ar-rajuli wal-farasi. Sheikh rahimahullah ta'ala baada ya kutuelezea al-ma'rifa na aina za maarifa, anatupa maelezo mafupi kuhusiana na an-nakira, ambayo an-nakira inahusiana na majina, wala hakuna vitendo ambavyo ni nakra wala herufi ambazo ni nakra. Ni mustalaha au matamko ambayo yanatumika kwa upande wa majina peke yake, al-ma'rifa wan-nakra. Wasema qala wan-nakiratu, na nakra, kullu ismin, ni kila jina, shai'in fi jinsihi, lenye kuenea katika jinsi yake, jinsia yake, yani katika aina yake. Kama ni kitabu, basi kinaingia kila kitabu, hakusudii kitabu maalum. Kama ni daftarun, ni ismun shai'un, inaingia kila aina daftari, msomi, kaunta, kama ni kwa ya 1, kwa ya 2, kwa ya 3, vidogo vidogo vile yote ni daftarun. Kullu ismin, ni kila jina, shai'in fi jinsi, lenye kuenea katika jinsi yake, katika ile aina yake ya kama ni kitabu, daftar, rajulun, basi inaenea kila aina ya kitabu. Wala yahtasu bihi wahidun duna akhar, wala haihusiki, kwa maana haisifiki kwa jinsi hiyo ya jina, wahidun duna akhar, kuwa labda hii akizungumzia rajulun au kitabu, ni kitabu imma cha tauhidi au cha fiqhi au cha fizikia, bali vinaingia vitabu vyote, hakihusiki kwa neno nakra ambayo ndio jina kimoja duna akhar, pasi na kingine, vyote vinaingia katika neno kitabu kwa kuwa ismun nakra. Wa takribu, na jambo ambalo litaisogeza hiyo ismu tuweze kuijua kuwa ni nakra, italisogeza karibu, yani alama ya kufanya jina hilo tujue kwamba ni nakra, kitu gani ambacho kitatuwezesha kufikia hapo. Nasema watakribuhu kullu ma salaha, ni kila tamko linalofaa katika majina, dukhulu alif wal lam alayhi, kuingia alif na lam juu yake. Shakubali kuingia alif na lam juu yake, maana yake itakuwa ni nakra. Nahwu rajuli wal farasi, mfano arrajuli na neno alfaras. Muda wa kuwa neno rajulun na farasun na kitabu na daftarun imekubali ku alif na lam, nasema hii ni nakra. Wa aqulu, tukasema ninasema, annakiratu hiya kullu ismin, nakra ni kila jina, wudhi'a, iliyowekwa, la liyakhussa wahidan biainihi, si kwamba limewekwa ili lihusu moja biainihi, kwa aini yake, manake lenyewe, jina moja lenyewe kwa hususia yake, min baini afradi jinsi, katika mkusanyiko wa afradi jinsi alismi. Tuzia afradun ni wingi wa fardun, na alfardu ni ashay'u alladhi la nadhira lahu, kitu ambacho hakina mfano wake, ndio maana ya fardu. Kwa hiyo unaposema huyu ni fulani na huyu ni fulani, manake ni watu wawili tofauti, ni fardu mbili tofauti ambazo huyu sio huyu. Upande wa majina watatofautiana, pia upande wa sura na sauti na kila kitu. Hiyo ndio maana ni ya fardu. Sasa naposema annakiratu huwa kullu ismin, ni kila jina wudia lililowekwa, la liyakhussa wahidan biainihi, si lihusu mmoja biainihi. Biainihi kwa maana kwa ule umoja wake, biainihi binafsi, biainihi kwa ule ukhususia wake, itakuwa linaenea kila aina ya kitabu, kama ni kitabu au daftar au jicho au chochote, min afradi jinsi, katika yale majina ya jinsia yake. Kwa maana kitabu na jinsia ya vitabu vyote vitaingia, daftarun jinsia ya vitabu vyote vitaingia, madaftari na kalamu, kwa kuwa ni ismu nakiratin, haitohusu kalamu maalum, itaingia kalamu zote. Bal liyasluha itlaquhu ala kulli wahidin ala sabili albadal, isipokuwa hiyo nakara imewekwa liyasluha, ili lifae, itlaquhu, kuliachia, kulitamka, ala kulli wahidin, kwa kila kimoja, ala sabili albadali, kwa njia ya badali. Manake kusema rajulun, kwa hiyo itakuwa anaingia kila aina ya badal ya rajul. Sasa ikiwa ni Zaid, ikiwa ni Ali, ikiwa ni Qasim, ikiwa ni Muhammadun, kwa njia ni ya albadal, kuwa rajuli huyu ndio mwingine pia ni rajul, badala yake huyu anaweza kakaa huyu, badala ya huyu kama tulimkusudia Zaidun au Muhammadun, anaweza kakaa Ali pia ni nini? Ni rajulun. Ndio maana akasema ala sabili albadal, hahusiani wala hawi mtu maalum kwamba rajulun ni Aliyun, Qasim haingii wala Muhammad haingii. Wote wanafanyaje? Wanaingia ala sabili albadal. Tukimtoa huyu anaweza kakaa huyu, kwa kuwa ni neno rajulun au qalamun au daftarun au ismun, mfano hayo. Sio ala sabili badal ile ya nahwu yatba'u almubdalu minhu, kwa maana tukimtoa huyu rajulun kwa kuwa tumemkusudia labda Zaidun ndio rajulun, basi aweza akakaa rajulun mwingine ambaye ni Muhammadun, kwa kuwa ni nini? Ismu jinsi, chini yake kunaingia aina mbalimbali za nini, za watu. Nahau rajulin wa imra'atin, rajulin wa imra'atin, fa inna al-awwala yasihu itlaquhu ala kulli dhakarin balighin min bani adama. Ila kwanza ambayo ni rajulun, inasihi kulitamka, kuliachilia na kulitamka ala kulli dhakarin, kwa kila mume balighin, aliyebaleghe, min bani adama, miongoni mwa wana Adam. Manake ukimtoa huyo anaweza kuingia mwingine ala sabili albadal, kwa kuwa haikumhusu rajul maalum. Wathani ambayo ni imraa, yasihu itlaquhu ala kulli untha, inasihi kulitamka jina hili kwa kila mke balighatin, aliyebaleghe, min bani adam, miongoni mwa wanadamu. Wa alamatu nakira, na alama ya nakira, an tasluha an tadkhula alaiha al, ifae isihi kuingia juu yake al, hiyo ismu nakira. Pia hiyo al watuathiru fiha taarif, hiyo al iathiri, kwa maana kuingia kwake katika jina hilo ilifanye jina lile litoke katika unakara kuwa nini? Maarifa. Maana kuna baadhi ya al nyingine zaingia, lakini jina labakia katika asili yake, haliwi maarifa kwa sababu ya alif na nini na lam. Kabla hapo ilikuwa ni maarifa, alif na lam wala haiathiri. Mfano Abbasu au Dhihakun au Masruq katika wanachuoni, unaposema Adhihaku, Almasruq, Alabbas, hii alif na lam kwa hapa haijafanya ismu kuwa ni maarifa, bali imekuja kwa sababu gani?
Ilmahi al-asli, kuja kubainisha kuwa asili ya al-Abbas ilikuwa ni Abbas, ni al-Abbas kwa alif na nini, kwa sababu ni sifa. Baadaye ikanukuliwa katika hali ya usifa, ikawa ni jina la nani? La mtu. Kwa hiyo al inaturudisha kwenye asili kuwa asili yake ilikuwa inakuwa na alif na nini, lakini si kwamba limefanya kuwa nini, kuwa maarifa. Kwa hiyo al inapoingia katika nakra, iwe inaliathiri jina lile litoe katika hali ya nakra kuwa nini, wa maarifa, sibakie katika hali yake ya zamani. Hiyo ndio nakra. Kubali hivyo itaitwa nakra. Kama haikubali, maana yake hata ikiingia alif na lam itakuwa ismu hiyo sio nini, si nakra, kwa kuwa haijaifanya ismu kuwa maarifa kwa alif na lam hii. Nahu rajulun au rajulin innahu yasihu dukhulu al alayhi wa tu'athiru fihi ta'rifa. Hii al ikaiathiri ikafanya mabadiliko, hii ismu ikawa ni maarifa kwa kuwa imeingiliwa na al. Fatakulu arrajul, wakadhalika ghulamun wa jariyatun wa sabiyun wa fatah wa muallimun, fa innaka taqulu alghulamu waljariyatu wassabiyu walfatatu walmuallimu. Kwa majina haya yamepata umaarifa kwa kule kuingiliwa na alif na lam. Kwa hiyo maana yake majina haya ni nakra, kwa kuwa yameathirika katika hali ya unakra, ametoka akaingia katika hali ya umaarifa kwa kule kuingia alif na lam. Hii ni hitimisho la an-nakra. Kwa tuangalie jambo jingine ni mwisho, tukumbushana pia katika tadribun ala al-i'rab, kisha jaribu kusoma aljawab kwa ajili ya kukumbushia namna ya kuchunga nahwu na sarf kwa ujumla wake. Babu al-atf, hurufu al-atf, mlango wa al-atf ambao tumesema ni katika atawabi'u al-arba'a ambazo zinamfuata al-matbu'u. Vile akishakuwa ni marfu'un, basi atf naye itakuwa ni marfu'un kwa kuwa matbu'i wake ni marfu'. Hurufu al-atf, qala wa hurufu al-atf 10, na herufi za atfu ni 10 za kiunganishi zile. Wahia alwaw, na hiyo ni atfu nasaqi. Wahia alwaw walfa'u wa thumma wa au wa am wa imma wa bal wala walakinna wa hatta fi ba'd almawadhi'i, na hatta katika baadhi ya sehemu pia ni katika hurufu al-atf, inakuwa na kazi nyingi. Wa aqulu, shekha asema, ninasema lil'atfi maana yani, ina atfu maana mbili. Ahaduhuma lughawiyun, maana ya kwanza ni ya kilugha, wal akharu istilahiyun, ya pili ni maana ya kiistilah. Ama maanahu lughatan, ama atfu katika lugha ya Kiarabu, fahuwa almailu, ni kule kubendi, kuelemea upande. Taqulu atafa fulanun ala fulanin ya'tifu atfan, ay turidu annahu mala ilayhi wa ashfaqa alayhi. Atafa fulanun ala fulanin, amebendi, ameelekea fulani kwa fulani. Ya'tifu atfan, manake kule kuelekea, au pia kwa maana kule kumuonea huruma, manake amejielekeza kwake kwa njia ya kumuonea huruma na ashafaqa. Turidu annahu, tunakusudia kwamba huyu mala ilaihi, amebendi kwake, kajielekeza kwake, wa ashfaqa alayhi, pia amemhurumia. Kule kumuonea huruma manake ni almail, mpaka kumuonea mtu huruma ni kule kuwa akili yako imebendi kwake na inamfikiria sana, ndio maana ikafikia daraja ya kumuonea huruma. Hii ni atfu lughatan. Wa amma al-atfu fi al-istilahi fa huwa qismani, al-awwalu atfu al-bayani wa thani atfu an-nasaqi. Hii ndio taarifu ya istilah. Ama atfu ziko mafungu mawili, na atfu al-bayan na atfu an-nasaq. Fa ama atfu al-bayani, taarifu yake fahuwa at-tabi'u al-jamidu al-muwaddihu limatbu'ihi fi al-ma'arif al-mukhassisu lahu fi an-nakirat. Asema atfu al-bayan fahuwa at-tabi'u al-jamidu, tabi ambaye ni jamid, laki ghairu al-mushtaqi, hakuchukuliwa popote, Ni ismu aljamid, lakini kazi yake almuwaddihu limatbu'ihi, yenye kumweka wazi huyu matbu'i wake kuwa huyo fulani namkusudia ni nani, sababu Muhammad wako wengi, Ali wako wengi, kwa hiyo baba yako. Hii baba yako tayari imefafanua nani? Hawa Muhammad umemtoa Muhammad mwingine, umkusudia Muhammad ambaye ni mzazi wako, japokuwa Muhammad wote nini? Ni maarifa, lakini hapa yatahitaji nini? Ufafanuzi na ubainifu kusudia kwamba huyu mwalimu nani? Ah, fulani. Hii fulani sasa ndio inazidi kumweka wazi zaidi huyu aliyetangulia. Fil maarif, katika maarifa. Maana yake ikiwa matbu' ni maarifa, tabi akiwa ni maarifa, anakuja kufanya kazi hiyo. Almukhassisu lahu fi nakirati, na huyu atfu bayan anakuja kumfanyia takhsis, kumhusishia na sifa fulani ambayo mwingine hanayo, lakini wakati ikiwa nini? Ikiwa ni katika an-nakarat. Tabi'un ni nakara na matbu'un ni nakara. Famithalu atfu al-bayani fi al-ma'arifi, jaani Muhammadun abuka, amenijia mimi Muhammadun baba yako. Sasa neno abuka ni ismun jamidun, halikuchukuliwa popote katika imma si katika kitendo wala katika masdar. Kwa hiyo hapa ilipo ni atfu bayan. Fa abu atfu bayanin ala Muhammadin, abuka ni atfu bayanin kwa Muhammad, inamweka wazi Muhammad. Fakilahuma maarifa, na zote ni maarifa. Wathani fi lmithali muwaddihu lilawwal, na hii la pili ambayo ni abuka katika mfano wetu namweka wazi ule wa nini wa mwanzo, hiyo ishaisha. Mithalu fi nakirati, na mfano wa atfu bayan katika nakirati, kauluhu ta'ala min ma'in sadidin, kana maji sadidin. Sadidin ni maji hasa, lakini maji yako aina nyingi. Kuna maji haya ya kunywa, kuna maji yanayotoka kwenye dhakar, kuna maji ya aina nyingi. Kuna maji ya yale yanayokunywa watu barabarani tani madafu, kuna maji ya mnazi. Kwa hiyo maji yako mengi. Kwa baada ya kusema sadidin, imefanyiwa takhsis kuwa hayaingii maji mengine isipokuwa ni maji ya design hii, maji ambayo ya ni damu iliyochanganyikana na nini na usaha. Fasadidun atfu bayanin ala ma'in, inabainisha yale maji. Wakilahuma nakra, na yote ni nakra. Wathani fil mithali, na jina la pili katika mfano wetu mukhassisun lil awwal, na kuja kuifunga ile ya kwanza ambayo ni ma'in, ya kusudiwa maji maalum, asiingie kila aina nini, kila aina ya maji. Wa amma atfu nasaqi, ama atfu nasaq, sema nasaq ni an-nazm, kule kupangilia. Kana at-tansiq, wa tansiq huwa at-tanzim, kule kupangilia vitu. Kwa jaa Muhammadu fa jaa Muhammadu thumma, ndio tansiq, kule kufanya nidhamu na mpangilio maalum. Taarifu yake fa huwa tabi'u alladhi, ni tabi'i ambaye yatawassatu bainahu wa baina matbu'ihi, inakuwa katikati, inaingia hapo katikati baina ya tabi'i na matubu'i wake, ahadul hurufi al-ashara, moja ya herufi 10. Fahuwa tabi'u alladhi, ni chenye kufuata ambacho yatawassatu bainahu, inaingia kati baina ya huyo tabi'i wa baina matbu'ihi, inaingia nini? Ahadul hurufi al-ashara, moja ya herufi 10. Wa hadhihi al-hurufu, hii herufi hizi ni hizi zifuatazo. Al-awwalu al-waw. Al-waw katika hurufu al-atfi, wa hiya limutlaqil jam'i, hii kazi yake ni kukusanya tu, wala haifidishi at-tartib wala at-ta'khir wala at-tarahi. Kazi yake ni kukusanya baina ya vitu viwili au zaidi ya viwili. Hii haikusudii kuwa ukisema jaa Muhammadun wa Aliyun, haikusudii kuwa baada ya Muhammad kisha nani? Ali. Inawezekana ikawa Ali ndio wa mwanzo kuingia kisha kaja Muhammad, au Muhammad alitajwa mwisho ndio wa mwanzo akaingia nani, au wameongozana pia, inawezekana. Kwa hiyo kazi yake ni mutlaqi aljam'i.
Na ndio maana imetumiwa pia katika nini? Katika elimu albalagha, kwa sababu kazi yake ni kusanya tu, kutumia fa wala thumma wala nyingine katika masaili ya alfasl walwasl. Fayu'tafu biha, huunganishwa, hutufiwa kwa hii wau almutaqarinani, vitu vyenye, kwa maana almutasahibani, vyenye kusuhubiana, karina, ambavyo vina rafikiana, marafiki wawili, karina, karini wawili, na vyenye kuambatana vingapi? Viwili. Ndio maana ya almutaqarinan, almutaqarinan. Nahau jaa Muhammadun wa Aliyun, amekuja Muhammadun na Ali. Idha kana majiuhuma ma'an, itakapokuwa kule kuja kwao ma'an ni hali ya kuwa kwa pamoja. Hii ma'an ni halul mansubun. Watu wapi kazi kwenye hii? Mwingine tutasaidiana, mwingine tutapeana kazi. Kuna kazi ya Sadif baadaye tutamkumbushia inshallah ili atupe kazi yetu. Naam. Idha kana majiuhuma, itakapokuja kule kuja kwao wawili hao ma'an, ni hali ya kwao kwa nini? Pamoja, ndio imekuwa hali mansubu. Kwa hiyo ni hali, na wakati huo hapa ilipo ni ismu kana, kwa kuwa kana inahitaji nini? Inahitaji khabar, ni khabar kana. Wa yutafu biha as-sabiqu ala al-mutaakhir, yani hapa wamekuja pamoja, tutatumia wao. Jaa Muhammadun wa Aliyun, wameongozana hivi, wameshikana mikono kuja huko nyuma, au wameongozana hatua hatua, si ndio? Kama wanajeshi ma'an. Au idha kaa wa yu'tafu biha, hutufiwa kwa hii wao pia asabiqu ala almutaakhiri, aliyetangulia juu ya aliyechelewa. Jaa Muhammadun wa Aliyun, asabiqu ni Muhammadun, kisha akaja nani? Ali. Lakini wote wamechelewa, mmoja katangulia, mmoja kachelewa. Kwa ndio maana tukasema kazi yake ni aljamu baina ash-shay'aini, lakini haina maana ya at-tartib wala at-tarahi. Nahau jaa Aliyun wa Mahmudun, amekuja Ali na Mahmudun. Idha kana maji'u Mahmudin sabiqan, ikiwa kule kuja kwa Mahmudun kumetangulia ala majii Aliyin, kuliko kuja kwa nani? Kwa Ali, manake Ali kachelewa. Wa yu'tafu biha almutaakhiru ala sabiq, na hutufiwa pia kwa hii wao almutaakhir, aliyekuja nyuma, maana aliyechelewa, ala sabiqi, kwa yule aliyetangulia. Manake Ali ndio kachelewa, lakini kaunganisha na nani? Na aliyetangulia. Nahau jaa Aliyun wa Muhammadun. Idha kana maji'u Muhammadin, itakapokuwa kule kuja kwa Muhammadin mutaakhiran an majii Aliyin, kachelewa Muhammad kachelewa, lakini Ali ametangulia. Kwa hiyo hii ni mutlaqi aljam. Alfa'u wa hiya bitartibi wa ta'qibi, wa hiya bitartibi wa ta'qibi, inafidisha at-tartib, ule mpangilio, na ta'qib si kisigino, ni ile baada, yani baada ya kuja tu huyu akafuata huyu, jaa Muhammadu fa Ali, yani maana ya alipoingiza mguu kutoa mlangoni, jamaa naye akaingiza wakati, ni at-ta'qib, baada tu, hakuna nini, hakuna umbali wa kuwa, hakuna kuachana kwa umbali, ni hapo kwa hapo, lakini kuna nini? Na tartib. Wa maana tartibi, na maana at-tartib anna thaniya ba'da al-awwali, kwamba huyu wa pili baada ya wa kwanza kuingia tu naye akafuata. Wa maana taqibi, na maana taqib annahu aqibatun bila muhula, au aqibuhu kaja baada yake tu bila muhula, bila ya muda, hakuna kijimuda ambacho kimepotea, ni ametoka akaingia, maana yake ameingia naye akaingia hapo kwa hapo. Aqibu akaja baada yake tu bila muhula, bali bila nini, bila kutoa muda, hakuna kitambo ambacho kimepatikana akaja nani mwingine, ni hapo kwa hapo, lakini baada ya kuingia yeye akafuata. Hiyo ndio faa. Nahau qadima alfursanu falmushatu, wamefika wapiganaji wa farasi, jambo taksir, falmushatu, na Watembea kwa miguu. Manake baada ya kufika wale jamaa nao wako nyuma, mlango haujafungwa nao washawahi kuingia. Itakapokuwa vipi? Idha kana maji'ul fursani, itakapokuwa kule kuja wapanda farasi sabiqan, kumetangulia, zungumzia kule kuja, maana si ndio? Ikiwa kule kuja kwa wapanda farasi sabiqan kumetangulia, sio wametangulia, kumetangulia huko kuja. Walam yakun baina qudumil alfariqain muhla, na hakuna baina ya kufika makundi mawili haya muhla, hakuna nini muda wala zaman ambayo imefanyaje imepita, ni hapo kwa hapo. Walam yakun ba'da baina qudumi alfariqain muhlatun, muhlatun ni ismu yakun, yale anafanya na kana itafanya na yakun, na kun pia itafanya kazi hiyo hiyo. Hii ni alfa'u. Nyingine thumma, wa hiya litartib ma'a tarahi. Hii ni ya tartib ma'a tarahi, pamoja na kuna muhula, kuna muda mwingi ambao baada ya kuja fulani baadaye ndio akaja mwingine, sio hapo hapo. Hata kama baada ya dakika mbili tatu bado inatumika nini? Inatumika thumma. Wa maana tartib qad sabaqa, tatangulia maelezo yake. Wa maana tarahi anna baina al-awwal wa thani, kwamba baina ya kwanza na wa pili muhlatan, ismu anna baina al-awwal wa thani muhla, baina ya wa kwanza na wa pili kuna kijitambo hapo. Jaa Muhammadun thumma Ali, tayari kuna nini? Na tulizungumzia jana upande wa hurufu ni al-maarif, kuwa pia zinapishana katika mfumo huo. Al-dhamair thumma al-alam, maana kuna muhla, kuachana baina ya umaarifa wa hii na hii kuna kitambo kidogo. Nahau arsala Allahu Musa thumma Isa thumma Muhammadan alayhimus salatu wassalam, amemtuma Allah Musa kisha Isa kisha Muhammad, sio fa wala wa, kwa manake wamekuja wote, na tarehe haionyeshi hivyo wala Qur'an na Sunna. Fa pia haionyeshi kuwa ni baada tu ya Musa, Isa na yuko nyuma. Hapana, haikuwa hivyo. Lazima tumike nini? Thumma. Rabi'an au wa huwa litakhyiri au al-ibaha. Hii inaweza ikawa ni ya takhyir. Takhyir ni kule kukhiarishwa baina ya vitu viwili, maanake kati ya viwili chukua kimoja, hairuhusiwi kufanya vitu kwa pamoja, hiyo takhyir. Ama nyingine ni al-ibaha. Ibaha kuwa inafaa kutumia vyote kwa wakati mmoja na ikawa hakuna uharamu wowote au ubaya wowote. Walfarqu bainahuma, na tofauti baina ya at-takhyir na al-ibaha, anna at-takhyira, kwamba takhyir la yajuzu ma'ahu al-jam'u, kule kukhiarishwa haijuzu pamoja na ile takhyir al-jam'u, manake kati ya viwili chagua kimoja. Tazawwaj Hindan au ukhtaha, muoe Hindi au dada yake, shamaliza. Haifai jamu baina Hindin wa ukhtiha, kwa ni haramu kisheria na mfano wa hayo. Yale ambayo haiwezekani kuyafanya yote kwa pamoja, chagua kimoja. Wa ibaha, na ibaha yajuzu ma'aha aljam'u, inafaa pamoja na hii ibaha aljam'u, kukusanya vitu viwili na ikawa hakuna tatizo lolote. Mithalu at-takhyir, tazawwaj Hindan au ukhtaha, muoe Hindi au dada yake. Tazawwaj Zainaba au Maryam, kati ya hawa wawili kuchagua kabisa mapema, manake hakuna kupewa wote kwa wakati mmoja. Hii ni takhyir. Mithalu ibaha, udrusu alfiqha au an-nahwa, soma fiqh au nahwa. Hapa sasa ni ibaha, ukiamua vyote soma, hakuna kizuizi, sio takhyir. Ama kwa Hinda na ukhtaha hivi hairuhusiwi. Fa inna ladaika Size ismu inna itapatikana wapi? Fa inna ladaika min ash-shar'i dalilan ala annahu la yajuzu al-jam'u baina Hind wa ukhtiha bizawaji. Aka wewe una mbele yako katika sheria una dalili juu ya kwamba haijuzu kukusanya baina ya Hindi na dada yake bizawaji, kuwaoa. Wantajma'u baina al-ukhtaini illa ma qad salaf. Kama imesha salaf kabla ya kuja hii katazo sawa, lakini baada ya kuja katazo hairuhusiwi. Na katika jahilia kama wamefanya hivyo ndio ishapita, lakini baada ya Uislamu ukija inabidi uvunje ile ya kama ushafanya na ikaisha mkaachana huko ushafaidika patosha hapo. Lakini sheria baada ya kuja inabidi mtu mtalaka mmoja wakina mmoja. Kwa kwenye sheria ndio maana akisema takhyiri inakuwa baina ya vitu ambavyo ukipata kimoja kingine hakiruhusiwi. Wala tashuku fi annahu yajuzu al-jam'u baina al-fiqh wan-nahwi bid-dirasa, wala usiwe na shaka kuwa haijuzu kukusanya baina ya fiqh na nahwu katika kusoma, wala usiwe na shaka na hilo, ila uwezekana kuyafanya yote kwa pamoja, hakuna takhyir. Hiyo ni au am nyingine ni am wa hiya li talabi at-ta'yin baina ba'da hamz al-istifham, li talabi at-ta'yin. Hii inakuja kutaka kuainisha baina ya vitu viwili, lakini itanguliwe na hamza tu al-istifham. Huku mwanzo kuna nini? Na hamza. Nahau adarasta al-fiqha am an-nahwa. Adarasta, chagua kimoja katika hivi. Je, umesoma fiqh au nahau? Amashian jiita am rakiban? Napewa choice mbili tu, mashian. Fiqh, al-fiqh, nachagua au naainisha kimoja wapo muda wa kuwa am utanguliwa na nini? Na istifhamu ya kuulizia. Imma ni katika adatu al-atfi bisharti an tusbaqa bimithliha, kwa sharti itanguliwe na mfano na mfanowe, manake itangulie imma mfano wake, itakuja imma mbele yake ambayo ni atfu. Wa imma mannan ba'du wa imma fidaan hatta tadha al-harbu awzaraha. Imma ya kwanza si atfu, ya pili ndio ya atfu. Hii ni wanaita ni imma ya tafsiri, tafsiri wa ataakidi, na weka wazi na kufanya msisitizo. Wa hiya mithlu au, hii ni kama vile au fi almaanayaini, katika maana mbili, alibaha na at-takhyir, kama vile au. Nahau qawlihi ta'ala fashuddu alwathaqa fa imma mannan ba'du wa imma fidaa. Wa nahau tazawwaj imma hindan wa imma ukhtaha. Kwa hapa ili ya mwanzo ni ibaha, unaweza kaamua hapa uambie ufanye takhyir, unaweza kaamua imanan, manake ni kule kumwambia tu basi ondokeni, ni watumwa wakati huo bila kutoa chochote. Fidaan, wasiondoke bila kutoa nini? Fidia. Imma inaweza ikatumika kwa kubadilishana. Makafiri wana mtumwa wa Kiislamu wamemteka, watupe wa kwetu tuwape mmoja wao, mmoja ya fidaa, au itoke pesa makafiri ili wachukue mtumwa wao watoe pesa kumkomboa nani? Mtumwa wao, au kwa njia ya mafunzo, tumpe kazi ya kutufundishia watoto wetu elimu aliyokuwa nayo, kama ni hesabu, kama ni fizikia. Wakielimika vizuri, wameambia pesa yako ishaisha, wewe ndio moja katika nini, njia za fidaa. Sasa hii imma mannan ba'd wa imma fidaan hatta tadha alharbu awzaraha. Hii ya mwanzo inafaa ni mubaha, hakuna shaka kuwa unaweza ukafanya yote, na kuyafanya yote maana yake nini? Huwezi kumwacha bure alafu ukachukua na fidia, bali ni halali kufanya hili au hili.
Ama upande wa pili Hindan au ukhtaha, hapa ni ya takhyir. Au inaweza pia ukaifanya hii ya mwanzo kama ya takhyir, kwa unakhiarisha kufanya moja katika haya, na ukiangalia upande wa kimaana kweli huwezi kuyafanya yote kwa pamoja, lazima alafu ionekane kwamba ni ibaha. Ushamwacha huru kwamba wewe nenda, alafu kuna fidia juu. Mannan nitaka bure kabisa bila nini? Bila fidia. Kwa utaangalia maeneo mengine ambayo sentence najua hii itakaa kwa maana nini? Al-ibaha. Naweza kutumia kwa nahwu pia, imma an tadrusa an-nahwa wa imma al-fiqh. Sawa? Kwa hiyo hapa ni ibaha. Kiamua soma vyote, hakuna shaka ya kukusanya baina ya masomo yote mawili kwa pamoja. Nyingine ni bal. Bal wa hiya lilidrabi. Idrabi sio tafsiri yake nini? Min adraba yudribu idraban, amepiga, si ndio? Idrab lakini katika lugha nyingine ina maana ya kusimama anil amal, kazi imesimama kidogo, labda kiwanda mfano chaweza kukasimama kufanya kazi kwa kuwa mahitaji hakuna, material hakuna, umeagiza labda material kwa ajili ya kuendesha kiwanda, wamesubiri mpaka imeshindikana, utafanyaje? Utafanya al-idrab, na tawakufu anil amal, mpaka mahitaji yafanyaje? Yaje. Ama idrab nyingine ni adraba yudribu idraban, amepiga kupiga, si ndio? Ama ya nahwu ambayo inakusudiwa tafsiri yake ni hii ambayo anaelezea. Kwa maana yake uulize kwenye tafsiri, kama hujaelewa kwenye tafsiri iliyoelezwa, usiulize nini maana ya al-idrab, mtu pata jibu, takwambia ni kupiga, si ndio? Lakini makusudi ya nahwu ni hii inayofuata. Kwa hiyo fungua masikio yako. Wa maanahu, na maana ya al-idrab, ja'alu ma qablaha fi hukmi al-maskuti anhu. Al-idrab ni kujalia maneno yaliyokuwa kabla yake, kabla yake, maana yake lazima tangulie nini? Kipande mwanzo, kisha bal, alafu namalizia. Ni kujalia ma qablaha, maneno yaliyo kabla ya bal, fi hukmi almaskuti anhu, katika hukumu ya kilicho nyamaziwa, kama vile kimenyamaziwa, manake umekinyamazia, unajalia hivyo katika akili yako. Tuona mfano utaweka wazi haya biidhnillah tabaraka taala. Nahau ma jaa Muhammadun, hakuja Muhammadun, bal Bakrun, bal kaja nani? Bakarun. Kwa hiyo maana yake ni kwamba huyu wa kabla ambaye ni Muhammadun amefanya kama vile maskut, kama kilichonyamaziwa, hakikujaliwa yani, kwa kuwa amekuja nani? Kama aliyesema tu jaa Bakarun, kama aliyesema hivi, lakini katumia nini? Ma jaa Muhammadun bal Bakarun, hakuja Muhammadu bal Bakari, ndio alifanyaje? Kama vile huyu wa mwanzo sakatna an, tumemnyamazia kama vile hayupo. Sio kumnyamazia kumtaja, tumemtaja lakini hayuko katika waliofanyaje, waliokuja. Ndio maana ya al-idrab. Wa yushtaratu lil'atf biha, na inawekwa sharti ya kuutufia kwa hii bal shartani, masharti mawili. Ashartu al-awwalu an yakuna al-ma'tufu biha, iwe kile ambacho cha utufiwa chaunganisha kwa hii bal mufradan la jumlatan, iwe ni mufrad isiwe nini, isiwe jumla. Kama kuja hapa ma jaa Muhammadun bal Bakarun, Bakarun ni mufrad, sawa. Wa thani, wa shartu thani alla yasbiqaha istifhamun, istanguliwe na nini? Istifham. Hapo itakuwa kwa maana hii ambayo ifanyaje, imekusudiwa. Asema bal miongoni mwa, nasema ni harfu atfin, ni harfu ya atfi, taslubu alhukma amma qablaha. Bal harfu atfin taslubu alhukma, inanyang'anya, inapora hukumu ya kilichokuwa kabla yake.
Wa taj'aluhu lima ba'daha, kisha baada ya kupora hukumu ya kilichokuwa kabla yake, hii bal inaifanya ile hukumu ya kuweza baada yake. Jaa ma jaa Bakarun bal Muhammadun, manake huyu wa mwanzo kapora hukumu ya kuja na nani? Na bal. Kisha hii bal ikampa wa baada yake hukumu ya kuja. Ndio kama nilivyosema kuwa inafanya hukumu ya cha kabla ya bal maskutu anhu, kimenyamazia, kwa maana katika hukumu ya kuja hakipo. Ndio hii ni maneno tu, lakini maana ni hiyo hiyo moja. Tuko sawa? Narudia tena, bal kwenye kamusi sio ya simu tu, nimechukua makusudi na inaisha kwa sababu ya matumizi. Nafika siku tuchange nyingine hapo, kwa hiyo mjiandae alfu alfu na kwenye pesa watu waguma. Narudia, bal tuzungumzia bal ambayo unaangalia kuna hamza unakwenda nayo, unakuja ba, kisha unakwenda nayo bal, utakuja ba tasibati, mwisho bal, utakuja lam unakwenda nayo kwa ba na lam kwenye kamusi. Kwa bal ni harfu atfi, kazi yake taslubu alhukma amma qablaha, inapora na kunyang'anya hukumu ya kilichokuwa kabla yake. Ile hukumu ya cha kabla kama ni hukumu ya kuja au kulala au kuhudhuria, hii bali inaipora na kuinyang'anya mtake isitake. Watajaluhu lima ba'daha, kisha hii hukumu inampa wa baada ya bali. Tuko sawa? Hii bali inampa wa baada yake, wa kwanza amemnyang'anya ile hukumu. Sawa? Takunu lilidrabi, inakuwa ni ya al-idrab. Mata? Baada al-ijabi wal amri. Makini kidogo eh. Inakuwa hii bal ni ya al-idrab kwa masharti baada al-ijabi wal amri, yani itangulie ijab al-muthbat au amri. Ijab manake unathibitisha, sio? Jaa Muhammadun bal, tutaona sasa, je, ili iwe ya idrab kwa upande wa ithbati ni vipi na kwa upande wa anafi ni vipi? Kwa hivyo mifano itaweka wazi. Ili iwe ni ya idrab, yakunu lilidrab ba'da al-ijab wal amri nahau qatafa al-azhara bal asmara. Qatafa al-azhara, kachuma nini? Amechuma maua. Balil asmara, hapo nini? Idrab. Kivipi maana yake yani? Ai maana annahu lam yaqtif al-azhara, kwamba yeye hakuchuma maua, wa inama qatafa al-athmara. Ukisema qatafa al-azhara, qatafa Muhammadun al-azhara bal al-athmara, amechuma, tafsiri yake amechuma Muhammadi nini? Maua, bali matunda. Maana yake nini? Kuwa hapa amechuma maua, hakuchuma nini? Ile neno bali tayari inaonyesha kuwa hakuchuma hiki cha mwanzo, kuchuma cha ngapi? Cha pili. Na kwa hiyo akatumia nini? Nafi, ambayo tumesema ma jaa Muhammadun bal Bakarun, akisema ni nini? Idhrab. Tafsiri wayakunu listidraki wakati gani? Baada an-nafi wan-nahy. Hii muda mwingine inakuwa ni ya istidraki hii bal, lakini baada ya nafi na nahai. Ikiwa imetangulia nafi au nini au nahai, itakuwa ni ya istidraki, sio nini, sio idrab. Akatoa mfano ma dhahaba Zaidun bal Amrun, kama ile ya mwanzo ma jaa Muhammadun bal Bakrun. Hivi asema nafyu dhahabi an Zaidin wa uthbita bi Amri. Nufiya dhahabu ikanusha nini? Kule kwenda kwa Zaidin kuthibitishia nani? Bakrun au Amrun.
Kwa hiyo manake ili iwe ya idrab ije baada ya al-ithbat au amr. La tadrib Muhammadan bal la idrib Muhammadan bal amra. Hii itakuwa ni idrab kwa kuwa imekuja kuna amri huku mwanzo. Manake umempiga nani? Ukumpiga huyo wa mwanzo. Ama ili iwe ya istidraki lazima itangulie nafi au nafi. Hii ndio bali kazi yake inakuwa hivi. Kwa hiyo utaangalia mwenyewe hapa. Yeye shekhe katuletea ile ambayo imeelezewa hapa kwa mujibu wa maelezo ni ya nini? Istidraki, si ndio? Kwa mujibu wa maelezo tuliyopata hapa ya kamusi. Lakini shekhe mwenyewe amekusia nini? Idrab. Kwa hiyo utaangalia, utafanya jamu baina amraini. Utaangalia kwenye jumla yake inapokuja utambue kuwa ikija jaa Muhammadun bal amrun, manake huyu si aliyekuja wa mwanzo, kaja nani? Wa pili. Hapo umethibitisha. Ama ikija kinyume chake inakuwa ya istidraki, umediriki kuwa ma jaa amru bal bakaru, umestadiriki hivi baada ya kuangalia angalia si aliyekuja, ukamtaja wangapi? Kama vile lakini inavyotumika, istaraqat adaru lakini al-athatha mawjudu, fanya umetambua baada ya kuangalia angalia, si ndio? Kwa hiyo ichukue hivyo katika matumizi. Ama upande wa kitabu, wa maanahu ja'alu ma qablaha fi hukmi almaskuti anhu, kujalia wa kabla ya bali katika hukumu ya kilicho nyamaziwa, kwa maana kama vile haki. Nahau ma jaa Muhammadun bal Bakarun. Washtaratu al-atf biha kama tulivyoona shartan, al-awwal an yakuna al-ma'tuf biha mufradan la jumla, والثاني an la yasbiqaha istifham, katika masharti yake. Ingine ni la
Kwa hiyo ikitangulia istifham
masharti isitangulie, haitakuwa ya idrab. Pili tafute jina nyingine.
ya istidraki kwa maana nafi
Ikiwa ili iwe ni istidraki itangulie nafi au nahi, nafi au nahi kama mfano tuliopata. Ili iwe ni ya idrab iwe ije baada ya ithbat au amr, ithbat au amr, ndio niingiza bali kama ya harfu ya nini ya atf. Ikija katika sura namna hiyo, maana yake huyu wa mwanzo umemkanushia ile hukumu, umethibitishia wangapi? Wa pili.
na ulapo istifham maana sehemu, istifham maana sehemu,
Na sehemu ya nini?
yani kama ya istifham
Hebu tupe mfano alafu tuone tafsiri.
ya
Sasa si basi.
sina mfano, yaani hapa itakuwa inasalia kwa kuwa kwa kipengele cha kingine ama kwa kuwa ikitangulia hii inakuwa haifanyi kazi kama vile.
Ndio sasa yeye hakuibainisha. Kama kuibainisha maana yake na vitu wape kazi. Kaangalie babu al-atfu tuletee, je, aliposema sitangulie istifahamu, tupate mfano istifahamu alafu atuambie ikija kwa maana hii itakuwa na tafsiri kadha kadha. Kwa hiyo kazi. Alhamdulillah. Wakafa Allahu min kitab. La, hiyo ya wote sasa. Atakayepata atuletee. Na pia jana ya wote, sio kwamba amelengwa mtu mmoja, lakini ni ya wote. Kwa natarajia kuwa kila mmoja atakuwa ameshughulika. La wahia tanfi amma ba'daha nafs al-hukm alladhi thabata lima qablaha. La wahiya tanfi, hii inakanusha amma ba'daha, yaliyokuwa baada yake. Baada ya nini? Baada ya la, nafs al-hukm alladhi, hukumu ile ile ambayo thabata lima qablaha, iliyothibiti kwa kilichokuwa kabla ya nini? Kabla ya la. Nahau jaa Bakarun la Khalidun, amekuja Bakar si Khalid. Imekanusha ma Hukumu ya kuja maana yake kanusha ngapi? Wa pili. Lakin wa hiya tadullu ala taqriri hukmin ma qablaha, wa hiya tadullu ala taqriri hukmi ma qablaha wa ithbati diddihi lima ba'daha. Hii inafidisha takriri hukmi ma qablaha. Takriri ni kile kuthibitisha hukumu ya kilichokuwa kablaha, kabla yake, wa ithbatu dhiddihi, na kuthibitisha kinyume chake, lima baadaha, ile ya baada yake tutaipa kinyume ya kabla yake. Yaani kama unavyosema imeungua nyumba lakini fenicha ipo. Manake kwanza umethibitisha hukumu ya nini? Ya kuungua. Sawa? Lakini hukumu ile ikawa imethibiti kwa cha kabla ya nini? Kama unakanusha mfano au unathibitisha, utatuonyesha mfano ili iwe wazi zaidi. Tafsiri kwanza, wa hiya tadulu ala taqriri hukmi ma qablaha, inaonyesha juu ya kuthibitisha hukumu ya kabla ya la, kwamba hii hukumu imekiri na imekuwepo, lakini wa ithbati dhiddihi lima ba'daha, na kuthibitisha kinyume cha ile hukumu ya cha kabla, kuthibitisha kwa nini baada yake. Nahau la uhibbu alkusala, sipendi wavivu, lakini mujtahidina, sipendi wavivu. Tufanyaje? Tumethibitisha kwamba upendi wavivu. Kisha hii hukumu baada ya la ukathibitisha hukumu nyingine ya kinyume cha ya kabla. Lakini mujtahidina, lakini wenye kujitahidi, manake nawapenda. Hukumu ni kupenda. Wa kwanza huwapendi, napenda wa baada ya la. Kwa sababu gani? Wana sifa tofauti na ya wa kwanza. Wa yushtaratu an yasbiqaha nafyun au nahyun. Hii katika masharti yake tanguliwe na nafi au nahyi, kama tulivyoona. Wa an yakuna al-ma'tufu biha mufradan, na hiyo matufu yake ni mufradan, isiwe ni jumla. Wala tasbiqaha alwaw, tanguliwe na wau pia, ile walakin isiingie walakin. Masharti hayo. Ingia walakin itakuwaje? Nitakupa kazi nyingine. Kwa hiyo bora unyamaze. Hatta wa hiya litadrij wal ghaya, hii ni ya tadrij, ile kidogo kidogo, jambo linakwenda kidogo. Lan nabraha alayhi akifina hatta yarjia ilaina Musa, manake ili itaisha kidogo kidogo upande wa kitendo chetu. Wal ghaya ni ule mwisho wa jambo. Watadriju huwa dalalatu ala inqidai alhukmi shay'an fa shay'a. Atadriju ni kuonyesha kumalizika kwa hukumu kidogo kidogo. Nahau yamutu nnasu hatta al-anbiya'u, wanakufa watu mpaka mitume pia. Manake inaashiria nini? Ile atadarruj, huwa si watu peke yake tu wasiokuwa mitume, pia hata mitume hii hali inafanyaje? Inawafikia mwisho wake, nao watapata na hali hii, ima wawatangulie au mwatangulie nyinyi. Hiyo ndio ya ghaya au tadarruj. Hapo tafsiri atadarruj ndio akatolea nini mfano wake. Watati hatta ibtidaiya, na hatta inaweza kaja ibtidaia, manake iko mwanzo, baada yake inakuja mubtada. Sio kwamba ndiyo mubtada, la, iko mwanzo tu, baada ya hapo inakuja nini? Mubtada. Kwa hata ibtidaia manake ya kuanza, kama wao istinafia inaanza, lakini sio kama ndio mubtada, kisha inakuja nini? Mubtada baada yake. Watati hatta ibtidaia ghaira atifa, inaweza kaja ibtidaia sio atifa. Watati hatta ibtidaiyatun, naweza kusifia pia ghairu atifa, ghairu atifa ikawa ghairu ni sifa ya nani? Ya ibtidaia. Idha kana ma ba'daha jumla, itakapokuwa cha baada yake ni jumla, hapo itakuwa ni nini? Ibtidaia, jumla ismiya. Nahau jaa ashabuna hatta Khalidun hadirun, Jaa ashabuna, umekuja nini? Marafiki zetu. Hata Khalid hadirun, inakuwa ni ibtidaia, kwa maana Khalid ni mubtada, hadir ni habari ya nani? Ya mubtada. Watati jara, inakuja jirani, inakuja yenyewe kujulisha, si ndio? Sio jirani kwa jirani, jirani kwenye msikiti au jirani kwenye majengo. Jara kwa maana inajulisha, sawa? Tuwasaidia kwa sababu kuna tafsiria jara kwa maana zoea aljaru haqu yusaqa bihi, anamtafsiri jirani wa kike hapa, maana haikai sasa. Kwa hiyo inakuja jara kwa maana ni inajulisha, ni harfu jarri. Nahu qawlihi ta'ala hatta matla'i al-fajr. ولهذا قال المؤلف وحتى في بعض المواضع, حتى katika baadhi ya maeneo. Kule mwanzo tulizungumzia hata upande wa mansubat, akaelezea na hata katika baadhi ya mawadhi, kuna nyingine ibtidaia, nyingine jara, nyingine ina ni harfu ya nasbi, inasibisha alfi'lu almudari. Muda umekwenda sana. Kipengele ambacho kinafuata kitashindikana leo kufanyia kazi. Kitu ambacho tutaanza nacho ni vingi sana. Sasa jua kuna aljawab na kuna maswali machache. Sasa jua tuanze na hii. Wa kaannahu la yuflihu au kaanna Allah pia inakuja hivi. Na yetu tusaidie hivi, maana ashafanya kazi kubwa na watu wametumia muda huku chini tusiingie, si ndio? Aya imekuja wa kaanna Allah yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir. Wai, neno wai manake ni vitu viwili tofauti. Wai na kaanna, wai na kaanna. Wai ismu fi'li mudari'in bimaana ata'ajjabu, bimaana ata'ajjabu. Hii bahthi alifanya shekhe ndio na mimi nilifanya pia. Wewe ambaye hajafanya manake amedhulumu nafsi yake. Fakad dhalama nafsa. Haya aliyoeleza hapa nafikiri ndio haya. Nirudi kwenye tafsiri ambayo na mimi nimerudi kwenye i'rab. Kama hujahangaika manake utaangalia utaishi maisha gani kama hutaki kujihangaisha. Wai ismun, sababu ashatuma yeye, si ndio? Yatosheleza faradhi kifaya. Sawa. Wai ismu fi'lin mudari'in bimaana ata'ajjabu. Ile wai kaanna Allah kwa maana ata'ajjab. Kaanna harfun, azungumzie inasibishe, kaanna harfun mushabbahun bil fi'li. Kaanna ni harfu ambayo inafananishwa na nini? Na fi'il. Kivipi? Kwa maana ushabbihu zile anna, inna, anna uakidu. Kusema alimtu anna Muhammadan maridun, kwa maana uakidu Muhammadan maridun. Sasa inafanyisha nini? Na vitendo, kwa maana kaanna ushabbihu, nafananisha. Allah maaruf lafdhu jalala, ismuhu, ismu nani? Ya kaanna. Wa kaanna Allah mansubu sababu ni ismu kaanna. Yabsutu maaruf, ambayo ni maelezo ya kuendelea kutafuta habari na nini. Sheikh akaendelea asema yabsutu arrizqa mudari'un fa'iluhu mustatirun, arrizqa maf'ulun bihi wa jumla fi'liya khabaru kaanna. Maana amemaliza yote. Kwa hiyo wai na kaanna ni vitu viwili tofauti upande wa i'rab. Ama upande wa tafsiri subiri Ijumaa, Jumapili au Jumaa ngapi? Jumatano, na tupate tarjama. Nahwi imefika hapa. Lakini ile ile ya kaanna ambayo tumezoea kufanyaje tafsiri, kufananisha baina ya vitu viwili. Nafikiri kwa hii nukta au na ziada. Ui? Ikiwa si samai, ikiwa ni jambo mutlaq, unaweza kufanya hivyo. Lakini kama itaonekana kuwa bana hizi ni samaiyun, Waarabu wamesiwa kuna baadhi ya herufi maalum wanaingiza nini? Asmaul af'ali kwenye ahruf, itafanya. Bana ni maherufi maalum, inabidi tubakie na hizi ambazo wamefanya wao. Kwa hiyo utafuta ni nini? Ni samain au ni qiyasiyun, kazi nyingine. Lakini ukiangalia maeneo tuliyopita hizi kaanna hatukuona au ina hatukuona mlango wa kuingiza asmaul af'ali katika nini? Katika zile hurufu, kwa pia inafaa kufanya hivyo. Inaonekana kuwa ni maeneo maalum ambayo imesikiwa Kwa Waarabu ambao ndio Qur'ani imeshuka kwa lugha yao, ndio baadhi ya vitu vimeingizwa, asmaul af'al imeingizwa, lakini ikawa kwa maana ya kustaajabu kama si yako inafanyaje inavyotaka. Sawa. Barakallahu fikum. Jazakumullahu khairan. Siongeze kitu, tafika saa 3. Kama swali yawekeni, ikionekana labda yanahitajika sana kabla ya kuanza darasa, naweza tukaanza na maswali tu kwanza inshallah.